Tarehe 4 ya mwezi wa 6 2021 ilikuwa ni siku ambayo aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha akiwa na wenzake watano wakikabiliwa na mashtaka mbalimbali. Sasa baada ya kesi yao kusikilizwa mahakamani hapo, hakimu aliyekuwa akisikiliza kesi hiyo aliahirisha hadi Mei 18 mwaka huu ambapo itatajwa tena, na washtakiwa wote kwa pamoja walikabidhiwa magereza kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine. Sasa kuna mtandao mmoja wa kijamii ambao uliripoti taarifa za kwamba mkuu huyo wa wilaya alileta vurugu kwenye gereza mara baada ya kufikishwa katika gereza kuu la Kisongo la Arusha. Sasa leo tumempata mkuu wa gereza la Kisongo Arusha ambaye ametolea ufafanuzi taarifa hizo ambazo zimesambaa kwenye mitandao na kusema kwamba si za kweli. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com na anaripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Halo?
Afande, habari ya saizi?
Njema njema.
Okay, unaongea na Godi na piga simu kutoka Ayo TV pamoja na millardayo.com.
Wilson Mandarasi Mwanangwa.
Okay, ndo mkuu wa magereza mkoa wa Arusha eh?
Yes.
Kuna taarifa afande kutoka kwenye mtandao mmoja wa kijamii uliripoti taarifa za aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai alifika gerezani kwa sababu kesi jana ilikuwa ni kesi yake mahakamani na mahakama iliamuru kwamba apelekwe mahabusu Kisongo.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa inadaiwa kwamba alipofika pale kuna vurugu zilitokea.
Ndio.
Hili likoje afande?
Hakuna tukio kama hilo lililotokea.
Ndio.
Hamna tukio kama hilo. Hakujatokea tukio kama hilo.
Okay, hakuna,
Yes, kwa hiyo huyo aliyeripoti huyo si nani unayemtaja huyo sio mlimongo, sio kweli.
sio kweli.
Ah, sio kweli. Hamna tukio kama hilo.
Lakini kulikuwa kuna kutokuelewana kidogo, lakini haikuwa inahusiana na hilo.
Hamna swala la kutoelewana, hakuna swala la kutoelewana lililotokea, hamna.
Kwa hiyo alipokelewa kama walivyo watu wengine wanavyopokelewa kama kawaida.
Alipokea vizuri tu, wala hamna shida yoyote iliyotokea.
Ndio.
Labda mngemuuliza huyo aliyetoa taarifa yeye amezipata wapi? Lakini tukio kama hilo halijatokea. Hakukuwa na mazungumzo hayo na wala hakukuwa na tukio kama hilo.
Ndio.
Tukio halijatokea.
Lakini kuna watu wamenukuu taarifa yako wakidai kwamba hilo lilikuwepo na kuna
Nani hao walionukuu?
hao watu ambao wa hiyo mitandao.
Sasa waulize vizuri, lakini mimi muhusika nakwambia hakuna tukio kama hilo halijatokea.
Kwa hiyo wanaorusha hizi taarifa wanadanganya.
Ni waongo, ni waongo ndio. Hakuna tukio lile lililotokea kama hilo, hakuna tukio lolote lile, hakuna. Waliorusha ni waongo. Mimi nakwambia hakuna tukio kama hilo lililotokea. Tukio kama hilo halijatokea.